Ilikuwa ni usiku kama mida ya saa 5 usiku. Kulikuwa kuna kilikuu ile ilodondoka pale mbele yenu. Kulikuwa gari ililoingia chini ya Scania. Zilikuwa gari mbili zimeongozana, kilikuu na hii gari ndogo ambayo imegongana na hii lori. Gari ndogo iliovertake kwa ghafla, wakakumbana na uso kwa uso na Scania iliyopata ajali hapo.
Wewe ulikuwa kwenye gari gani?
Mimi nilikuwa kwenye Scania.
Wakati ajali inatokea nini ambacho kilitokea kwenu? Nyinyi mlikuwa mnatokea wapi?
Sisi tulikuwa tunatoka Dodoma tunakuja Tanga
Ilikuwa majira saa ngapi?
kama saa 5:30 usiku.
Kwa wewe na dereva wako wote wazima?
Ndio wote tuko sawa.
Yupo dereva wao ameshakamatwa?
Ameenda kituo cha polisi.
Ni shahidi ama shuhuda katika ajali hii iliyoweza kutokea mida ya saa 5:30 usiku ama tuseme saa 5:40. Ajali hii kuweza kutokea, chanzo chake ni dereva mwenye gari ndogo aliyekuwa akitoka upande wa mjini kuelekea upande wa njia hii barabara ya Dar es Salaam upande wa Muheza, lakini pia kulikuwa na kikeri ambacho kimeongozana na hii gari ndogo, na mwenye lori alikuwa anatokea upande wa Dar es Salaam kurudi zake mjini. Lakini uzembe ama shida ambayo iliweza kutokea, mwenye gari ndogo aliweza kuovertake kikeri ambayo nao kikeri chenyewe kimepata ajali upande wa kule. Kwa hiyo badala ya kupata kumovertake huo mwenye kikeri, ndipo alipoweza kukutana na lori uso kwa uso, akaweza kupata ajali muda huo, ni kugongwa na kuburuzwa kutoka upande wa juu mpaka hapa chini walipofikia. Lakini kwa bahati mbaya mwenye gari ndogo ile aliweza kuburuzwa na ile gari ama kugongwa na ile gari kubwa, naye amefariki. Lakini kumshukuru Mungu, dereva na taniboi wake wao wako salama, na dereva yuko katika mikono salama ya sheria. Na upande wa kikeri naye yupo binti ambaye dada ameweza kuchukuliwa na fire na yuko hospitali ya Bombo. Chanzo cha ajali hii ni makosa, yani uzembe kwa mwenye gari ndogo hii, maana si jina lake siwezi kulifahamu, lakini chanzo chake ni kuovertake. Ameweza kuovertake, baada ya kuovertake akakutana na hilo lori. Kwa hiyo chanzo chake ni huyo jamaa kuovertake gari ndogo, ni kuovertake kikeri.
Majina yako?
Majira saa 6 hivi kwenda kuelekea kama saa 7. Mimi nilikuwa pale jeshini, nilipata abiria. Katika kufika hapa sasa ndo kakuta hii ajali. Baada ya kukuta hii ajali, mimi nikaenda kwanza kupeleka abiria Sabasaba, nikarudi. Kurudi ndo uokoaji wa watu walijaa wengi sana hapa. Katika uokoaji ndo watu akachukuliwa, yule mwenye gari ndogo alifariki hapo hapo.
Labda kwa ulichokiona nini hasa chanzo, unaweza ukajua chanzo cha tukio hili?
Chanzo ni dereva mwenye dereva hii gari ndogo hii ilikuwa ina overtake.
Angalia
Ina overtake kile kilikuu pale ambacho tumekiona kiko pale. Na hii semi ilikuwa inatoka Pongwe inaenda hivi. Na maana huyu gari ndogo huyu ambaye amekufa sasa hivi hapa ime overtake ndo akakutana uso kwa uso. Alikuwa na overtake mwenye kilikuu. Kwa hiyo ndo akakutana uso kwa uso huku uso kwa uso ndo akaja akatupania huko.
Kwenye kikeri walipona wale na wenyewe?
Kwenye kikeri nafikiri walipona kwa sababu walipona, lakini walikuwa wanahema, lakini walikuwa wamezima.
Okay.
Yani wamezimia.
Walizimia. Kwa kwenye ajali aliyefariki ni mmoja.
Aliyefariki ni mmoja, huyu mwenye gari ndogo. Inasemekana kwamba alikuwa anatoka huko aenda Muheza.
Hi guys, kwa majina naitwa Paulina Bakari, ni mwanafunzi wa Nifo Beauty College, nasoma kozi ya makeup. Kwa sasa nina mwezi mmoja na nusu. Nimejifanyia makeup mwenyewe, najua kufunga maremba, nachora wanja mzuri, tunabadilisha pia mitindo ya nywele. Pia napenda kuwakaribisha wanafunzi wote wa jinsia zote, wanawake kwa wanaume, tuje tujifunze Nifo Beauty College. Mnapitwa na mambo mengi, mambo mazuri jamani. Waini, hii ndo nafasi yetu. Usibweteke nyumbani. Chuo chetu kipo Mwanza, mitaa ya Uhuru, karibu na Deluxe Hotel. Wote tunawakaribisha, tunawapenda. Bye.
Chuo cha Nifo Beauty College kipo Mwanza, barabara ya Uhuru.
Hello, kwa majina naitwa Eda Joseph, ni mwanafunzi wa Nifo Beauty College. Ni mwanafunzi ninayeishi hostel. Mazingira ya hostel ni mazuri, pia ni salama kwa mwanafunzi.
Nina muda wa miezi 2 sasa na ninajua makeup aina zote na ninaweza kupamba biharusi, mabridals wake, kila kitu. Walimu wetu ni walimu wazuri, wanaelekeza vizuri. Pia mazingira ya kujifunzia ni rafiki kwa mwanafunzi. Napenda kuwakaribisha wadada, warembo, mje mjifunze kozi ya urembo kwa sababu inalipa hapa mjini kwa sasa hivi. Pia ni nzuri, karibuni sana. Ada za hapa chuoni ni nafuu, unaweza ukalipa kwa awamu pia. Asanteni.
Tupigie simu 0759665555 au 0677555550. Karibuni sana Nifo Beauty College.
Ya urembo wa wanawake. Tunasuka nywele za aina zote, tunapamba maharusi, tunafanya simple makeup na full makeup. Saluni yetu iko maeneo ya NBC Rebate karibu na Msua Pharmacy. Tunapokea wanafunzi wa field. Kwa mfano kama hapa tuna wanafunzi waliotoka kwa Flora Nifo. Ni wanafunzi wazuri sana, ni waelewa, wana nidhamu na wameshajua kila kitu, hasa hasa kwa masuala ya nywele. Kama unavyoona hapa wako na wateja wanawahudumia vizuri na wateja wanafurahia huduma zao. Wanafunzi wa Nifo Beauty College wana nidhamu nzuri, na pia kwa upande wangu naona pia hapa saluni wamenirahisishia baadhi ya kazi, kwa sababu wanapofanya field si kwamba wanalipwa, wanafanya field bure, wanajihudumia kila kitu, lakini pia wananisaidia kwa kazi za kuwahudumia wateja wangu na wanafurahia huduma pia za Home Beauty. Napenda niwashauri wazazi wenye mabinti, msikae nao nyumbani, wapelekeni Nifo Beauty College wapate mafunzo, nasi Home Beauty pia tutawapokea kwa ajili ya kuwapa uzoefu zaidi.
DDF Herbal Clinic, Herbalife Pure Living.
Je, wewe ni wa asili? Tiba zetu ni asilia, maumivu tunamalizia, mwili unafurahia, afya ya kujivunia, hakuna kuvumilia. DDF Herbal Clinic, mimea ya uhai, maisha asilia. DDF Herbal Clinic, tupo Mwanza Isamilo, karibu na shule ya Lake. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana kwa simu namba 0654777778. Nyote mnakaribishwa.